18. Tunasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Kuna anayesema kwa haraka kama kutoboa kwa upanga, lakini ulimi wa mwenye hekima ni afya. Somo letu, vita vya kiroho vinavyotumia maneno kama silaha. Iko vita ingine ambayo kwenye ulimwengu wa roho tunaipitia, na uhakika ni kwamba ni vita kwa hali yake, ni vita ya ajabu sana. Ni vita ambavyo kwa mtazamo wangu ninaangalia kama ni vita ambavyo watu hawavitambue, hawaelewe kama ni vita. Kuna wengine wanaona kama ni ziaka, lakini ni vita vikali kuzidi hata mabomu, silaha zikubwa tunazosikia. Na hii vita tunasema ni vita ya maneno inayotumia maneno, tafadhali, kama vile silaha. Vita ya kiroho itumiayo maneno kama vile silaha. Lakini katika somo hili kuna kitu kinanitia moyo sana. Sadi kama wanaweza kutumia silaha maneno kwa ajili ya kupigana vita ile, lakini pia niseme hivi, kama wanaweza kutumia maneno wapingie ndani ya vita. Sasa hii maneno inaweza kuwa na uwezo mbili, sawasawa na kitabu Mezali, au kuua au kuleta uzima, au kuleta magonjwa au kuleta afya. Ndo Mezali 12:18 nasema, wasemao bila kufikiri wao ni kama upanga uchomao. Sadi inatokea wakati mwingine watu wanasema, lakini hawawazi vivoko wanasema, anaongea tu, lakini ukiangalia maneno anayoyasema, banasema ni kama vile mpanga uko naingiza mumutu. Sadi kwa wakati mwingine maneno inaweza kuwa chanzo ya majeraha ndani ya watu, inaweza kuwa chanzo ya kubomoa wengine, inaweza kuwa chanzo ya kuharibu marelasio, ya kuweka jeraha ambapo kulikuwa afya. Lakini anasema bali ulimi wa mwenye haki ni afya. Stadi kwa sehemu moja, hawa ni watu wawili. Kwa sehemu moja ulimi inaleta majeraha, lakini ngambo ingine ulimi inaleta afya. Kuna maneno mengine ukisikia unasikia na kutia moyo, inakukonsole. Uliomwambia mtu nakoma, utakoma marai tu tutakaonea. Unakuja na maneno ya faraja ya kumsaidia, unamwambia pole sana ndugu yangu, niko na hiki na hiki hicho. Kwa maana Biblia inasema jibu la upole, jibu la upole linatuliza hasira.
Amen.
Inatokea wakati mwingine mtu ana hasira. Hasira ni yale matendo unayoyafanya sawasawa na kile kitu kibaya kimejaa ndani ya moyo wako, lakini Biblia inasema ukikutanika na mtu ana hekima ndani yake, anasema jibu la upole linaweza kutuliza ule mtu kile swa venye alikuwa anawaza mroho asivifanye tena. Ninaiangalia sana kwa mtazamo wa Biblia, naanza elewa ya kwamba kwenye ulimi kuna ishara zikubwa. Ulimi ni laboratoire, ni labo yenye inaweza kutengeneza virusi, na kama COVID ilikuwa naua 22,000, 50,000 personnes par jour. Ulimi kunaweza kutoka sumu mahali ambako tumesoma vitabu ya Mezali. Kuna ulimi zingine zinatoa sumu mpaka ikaangamize hata dunia yote, inaweza hata kuangamiza mji yote mzima. Isifitu usikie tu habari mbaya hapa saa ya mji, utaona watu watakuwa paniki. Ulimi amefanya kazi. Ulimi kama inaweza kutoa sumu. Halafu tujifunze kuchambua maneno tunayoyasema mbele ya watu. Na angalisho hata kwetu sisi wahubiri, tunaweza hubiri hapa vya mzuri. Sasa unasema tu kamwaka kupengama, njo kenye kanisa yote mzima na kamata inakuwa sekumu si vile tunjo vya leo, na hata angalia hata kwenye ulianzia juu seme kale ka kitu hata una ile yata kamata tu kale tu ka parti pa. Bwana atusaidie sana na Mungu atushindanie raisonnement za vile. Amen, amen. Ulimi naingia kwanza kwa hizi sumu hapa. Wako watu wako jinsi walivyo, ni maneno wazazi wao walitamka juu yao, ni maneno watu wa nia mbaya walienda kuwafumu wakamsemea maneno. Kuna ishara moja imekaa kulimi. Mchawi anaweza kamata mama yai, anakamata mabuji, anaanza kufanya anapanga panga hii mavitu vile vyote iko matralala na vitakuwa na maefesa ngapi wakati yenye weye ulimi inaanza kusema, njo maefe inaonekana. Nataka niongee na mtu mmoja hapa. Fanya angalisho sana na ulimi. Fanya angalisho na ulimi, kwa sababu ukitumia mubaya yale maneno inaweza vala maisha yako. Wengine huwa wanasema tulisindikiza. Ah, shindo tulisindikiza wengine. Kadiri utakusema vile yale maneno itatokea. Sababu gani? Jana nimesema hivi, mtu akisema sana maneno ya uzinifu, roho ya uzinifu inashuka kwake. Ukisema sana maneno ya maombi, roho ya maombi inaingia kwako. Ukisema sana maneno jina la Yesu, nguvu za Bwana zinashuka kwako. Yaani usemacho, kila unachokiongea kila leo kinatokea kwa maisha. Mojawapo ya njia ya kualika roho chafu zingie kwetu ni kusema sana kitu, na kadiri unakisema sana kile kitu, kwa sababu ulimi ni labo, inaanza kuita kila kitu kile kitu, na baadhi ya siku utaona ile kitu imefikia kwako. Mtu mmoja ameniambia hapa, ilikuwa mwezi wa kwanza, vita inaingia mzee, mie mwezi wa sita mpaka nitafanya harusi. Sasa angalia, hakukukuwa hata mpangilio. Angalia jinsi neno na uwezo mmoja ajabu sana. Yametoka ameenda, mipango imepotea, hatuvizungumze tena. Lakini desmene kisha kurudia hapa Goma, ameingililia vitu mpaka imetokea tu le 1er juin amefanya do. Alafu nikasema ulimi na uwezo wake. Sema na mimi, Bwana Yesu, mimi natabiri baraka juu yako. Hii mchana ndagusa pesa, hii mchana ndafaulu, hii mwezi ndafaulu. Hakuna mtu mwanatabiri hata mema juu ya mwezi wa saba, kama vile nabii wa Mungu na kama vile malaika wa kanisa. Natabiri amani juu ya nchi yako. Natabiri tena kwa nguvu amani juu ya nchi yangu. Nyumba ya Kongo iwe na amani, machumba yake iwe na amani, malango yake iwe na nguvu, na nguzo za nyumba ya Kongo ziwe na uwezo. Amen. Bwana tusaidie sana. Yako mambo kiakili, yale mambo huwa inatokea tu, na Mungu ameitengeneza hivi tangu zamani. Angalisho kusema n'importe quoi, kuongea n'importe quoi. Bwana tusaidie sana. Haujue.
Hivi nimepana taratibu moja ya kiroho jana, nikasema hivi, mtu anaweza kuwa ni mlevi ndani ya nyumba, mume ni mlevi, lakini ukikuwa nazoea msongea bugali na uko naisemea kunasema sasa kule hii bugali ile kiu ya pombe ishe yeye, baadhi ya siku ile kitu inatokea. Bwana atusaidie sana.
Amen.
Njoo wamusika mingi wenye wanayo songa wanakwamishaka wanaume vile. Bwana atusaidie. Amen, amen. Hii makado kado mingi tunakamataka mu mandoa, zingine zinakuwa zinafuatiwa na maneno, na baadhi ya siku yale maneno inaanza kutumika. Baadhi ya siku yale maneno unaanza ona maefe yake. Ndio kwa maana wakati mwingine hata vile vitu vya harusi wakivileta mbele wanze vitumia, ita watumishi wa Mungu waviombee, wavunje yale maneno mabaya.
Amena. Njoo kweli.
Genèse 49:3, Biblia inasema Yakobo akamlaani, akamfua uwezo na nguvu yule Rubeni mzaliwa wake wa kwanza. Akasema ndiyo ulikuwa chanzo ya nguvu, uwezo wangu, mzaliwa wangu wa kwanza, lakini hivi sasa hautakuwa tena mzaliwa wa kwanza, nguvu na uwezo mimi nakunyang'anya. Hili baba yake aliifanya. Kinachonitia moyo ni kitu gani? Ni kwamba walipokuwa ndani ya safari, wanatoka Egypte, tafadhali, Misri kwenda Kanani. Biblia inasema ya kwamba kila leo wakikutanana na kundi lingine kwa vita, batoto ya Rubeni ndio walikuwa wanakufa sana. Na Musa akatambua lile jambo, akasema mbona niko na remarke wa watoto ya Rubeni ndio wanakufa sana. Lakini akaangalia kwa mtazamo ya Biblia ya kiroho, tafadhali, akaelewa kuna neno lisemekaka juu ya Rubeni, na yeye akakamata neno akasema hivi, Rubeni kuya hapa. Kamwambia mpige pale magoti, akawabandika mikono, kaweka mikono juu, akasema Rubeni, hautakufa tena, utaishi. Nataka niambie mtu mmoja hapa, laana inaweza kuwa imetoka kwenu kwa kizazi yako, wazazi wako walikutukana, lakini tangu sasa ukimjua Yesu, mtu wa Mungu akisimama na kuweka mikono juu yako, anaweza kusupprime zile laana ze walitupa juu yako, na katika jina la Yesu, neno mbaya liwahi semeka juu yako, iwe mchana iwe usiku, iwe ndugu yako iwe mtu wa mbali, kwa jina la Yesu mimi naisupprime na tabiri neema na baraka na miujiza juu yako. Kwenye utapita ukuwe nabarikiwa, mvula ya baraka mwangike juu yako, ukwalie mudolari kwa jina la Yesu. Sema na mie, Bwana Yesu, Bwana Yesu, kila laana ya jamaa mimi naiacha mbali na mie kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Alafu tangu jana tumeanza kupana vitu tofauti tofauti, tukasema ya kuwa tutafanya utambuzi ya majeshi wanaotumika mwa hii vita ya maneno. Na soda wa kwanza mwenye anatumikaka mu vita ya maneno, mahali ambako tumesoma Biblia. Biblia inasema Mwayubu eti kuko ulimi zingine, kuna watu wengine, kuna jeshi linalotumika katika ile shamba ya mapigano ya maneno. Jeshi wa kwanza ni mtu nyoka, anayetoa maneno, lakini maneno yake ni sumu. Bwana tusaidie. Maneno yake ni sumu. Kuna neno ukisikia unafanyaka miaka unaikumbukaka tena, ukikumbuka unasikia roho inaluma. Bwana atusaidie sana. Na ni maneno sumu, haikuwa ile saa, lakini ni sumu itende iko na kumaliza pole pole. Ndio maana kuko wengine wazazi, mimi sipendake vile. Biblia haijasema tutukane watoto. Biblia haijasema tuwaite gizi tunawaitaka.
Hapana.
Lakini Biblia inasema tusimuime mtoto fimbo.
Anza asubuhi iko natukana mtoto, pusi, sungura, lipondo, likayabu, yote ndio napenda. Okay, lakini Biblia haijaturuhusu tuwatukane watoto, bali Biblia inasema tusiwaime watoto fimbo. Kwa nini Biblia inasema vile? Kwa sababu inajua nguvu za maneno. Unachokisema juu ya watoto ni kile kenye kitatokea. Fadhali ungelimwambia hata basi kuna miguu saa ya malaika. Vijana kule wanacheka. Bwana tusaidie sana. Kuko watu nyoka, na wale watu wakiingia kazi yao ni kuleta tu sumu. Tena kumbuka, mshamba la Edeni, nyoka hakuye tu kusema anakuya kutia sumu, lakini nyoka anakuya kukata uhusiano. Kuna sumu ingine anaiweka, malengo yake akuye akate uhusiano swate mwele relation. Neno kuua maana yake nini? Kukata uhusiano. Anakuya akate uhusiano. Unakutana mtu ni poposha, jua wanawaita wa poposha, kazi yake ni kukuya kuleta maneno mafwai aribishe fwai. Kazi yake ni kuya leta maneno mufiansa ya mwingine aiharibishe. Kazi yake ni kuya leta tu maneno kwenye uko nachuruzia juu tu usipate kibali. Lakini Mungu atuondoshe watu kama na wewe. Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, kila mtu nyoka kwa maisha yangu atoke mnjia yangu kwa jina la Yesu. Biblia inatuambia mtu wa pili asema ni mtu mamba. Sasa hapa ndio kwenye uko jaribu hapa. Kazi ya mamba, yeye akikukutana tu, ulimi wake ina hali ya kurarua tu. Bwana tusaidie sana. Tena mkurarua maneno mabaya watu mamba wanapoongea, hangaika ukitaka ukufe, ukitaka uharibikie mwenye unaharibikia. Tena nasema hivi, Biblia seme hakuna mtu mwenye anaweza funga ulimi wake, ulimi wa mamba. Kuko watu kazi yao ni kusema tu, kazi yake ni kusema. Na Mungu atushindanie watu wa vile.
Amen.
Nenda haraka, ni saa za asubuhi. Watu watatu, mtu watatu ni watu kameleo. Tunaenda maliza somo letu, ni watu kameleo. Mtu kameleo ni mtu mwenye anaweza kuya na kupatia maneno, lakini anakuima roho yake. Anakuonyesha tuko pamoja, sasa mko pamoja, lakini akienda mbali na wewe anabadilisha rangi. Anakuonyesha tuko pamoja mpango, lakini mkiachana anaingia mipango zingine. Na malengo ya wale watu ni kukuya tu kudetruire kenye kiko mwe. Sasa angalia, wanafiki wanakuwa kaya. Sasa na wewe anakuambia vya mzuri, na malengo yake anakuambia vya mzuri, jua asikie vitatoka mkinywa yako, jua aenda kudetruire kule nje. Tena wale watu mara mingi tunakuwa tunawatilia confiance, tunawaona ni watu baraka kwetu. Sasa jaribu ni nini? Unajua kutana kwa kuachilia sana confiance, saa yenye ukweli inakuja julikana kwako kama yeye anakudetruira, inaacha jeraha kubwa mroho. Afadhali mwingine akufanyie mabaya, lakini asikuwa mtu wa karibu. Hamuyajiulizaka jua nini mwanaume anakuwaka sana mkali kububi yake. Jua anajua kama wengine wote wanaweza mtraire sofe.
Bibi yake.
Ndio kwa maana wanawake mjifunze sana kila tendo ifanyayo, hata kama mwanaume ananyamaza anakuwaka anaweka.
Ndiyo.
Bwana tusaidie sana. Amen, amen.
Amen.
Mtu wa tano ni watu panyapuliza. Panyapuliza kazi yake ni kuleta mashauri. Unafikiria iko napuliza, unawazia iko nakuambia vitu, kumbe iko na kuluma bila wewe kujua. Unaona ile bunyumba, eske kwanza ule mwanaume anajua hiki? Eske kwanza ule mwanaume anakufanyaka hiki? Aha, omemi mwenye siolewa hata unaona mie hivi na hivi na hivi, malengo yake ni nini? Wewe utoke kwa msafanye nini? Rekipera kule, sio panyapuliza na iko na kula, niko na kuluma polepole. Wewe viache tu, ache ile nyumba, utashangala mwingine atakuya na irekipere. Maneno ya nje haijengake nyumba. Bunyumba ni ya watu, Bwana Yesu atusaidie sana. Na mtu atuepushie wapanya puliza mu maisha yetu. Wapili mwisho hapa, wengine utenda kuwatafuta wenyewe ni watu kasuku. Kazi ya kasuku ni kujitapa sana. Hata uiulize kasuku, upite kasuku. Kazi yao ni kujitapa mu maisha. Ili sifitu hata dosie yenye hayuwe kasuku na anaingia. Mkisema habari ya magonjwa, kama mimi najua ile dawa, mimi naijua, nyamaza na ikuletea. Hata iwe. Unajua, mimi najua. Mwingie mpolitiki aseme, mwingie ya kanisa aseme, mwingie ya mashamba aseme. Sasa wewe hakuna kenye ujuake. Vyote unavijuaka uko wae kasuku. Bwana tusaidie sana. Na Bwana tushindanie watu kasuku mu maisha. Unajua ukitembea mtu mwenye hajua kulinda siri, kufanikiwa yako iko nguvu. Kidogo na kidogo alishapanza sango, najua ituru maraba tabaitikisha bilisha kuwa hivi. Kuna wakati mwingine inabidi kujua kulinda siri. Maneno mengine tunapoyasema inakuwa chanzo yetu sisi kutudetruire. Bwana tushindanie ba makasuku mu maisha. Kutana kagarso anaweza kuya napanga fia hapa maneno, anamuonesha ile hamere huko unaona pale vile mwele parking ni ya baba yangu, ile nyumba fulani ni ya baba yangu. Malengo yake nini? Akunanse tu kumtengo. Watu wanajitapa sana, bagarso na bafii. Mungu atusaidie sana. Acha kujitapa sana, itika jinsi uko. Kunenda defa mapantalo juu ende udrage, na defa bumajipe juu itikishane kule, kubali jinsi uko. Kama unatokea mu nyumba ya kupingama, sema njo kwetu hapa. Kama unatokeaka mu ya Birere, sema njo mwetu humu. Kama ni makondi njo utakula, kubali uikule. Na inawezekanaje? Yo, mbo sijue kama ni marelation kama ni vingine. Fiko na telefone ya bei kushindia nyumba yao. Hamko mnaviona hii siku. Binawezekanaje? Wakiona tu fie wa vile useme tu kama ni kahaba. Sasa kuna mengine mbo ndio oncle anaweza kufanyia favor. Lakini aetu oncle akupatie telefone ya $2000 na muko munyumba yenye haina taa, ukihesabia vitu vyenye viko pale havienei hata $500. Tutengeneze kwanza mwenu. Bwana tusaidie sana. Kuna mengine hatuelewe. Garso hautumikaki, unashindaka mchana yote unaikalia karte, lakini sasa tunakuona huko unatembea na Hummer, huko unatembea na gari fulani, wana vitoshaka wapi? Garso wa vile ni mwizi, bavolera me arme. Mungu atushindanie sana. Na wa mwisho nimalizie pale, ni werazi. Jeshi ingine ya mwisho hapa ni watu dendo. Dendo yeye hata umsemeshe ukipita kuru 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 kuru, unarudia kuru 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 kuru, au mwambie kitu yanasema, hamwambie ingie vyako, ameingia tu. Uvale mzuri anasema, uvale mubaya anasema, ukuwe munene aseme, ukuwe mwembamba anasema, mrefu mweku, maana yeye hakuwake na kizuri, njo mtu dendo. Umtupie mchele kuru kuru kuru, ujipitie hapo kame kuru kuru kuru, na kiburi yao nivo. Watu ambao wapendake mashauri, ujiinterese na kuongea ongea venye havikuone. Acha mavi prive za watu, acha watu na amani. Sema maisha yako, fanya kazi zako, acha mwingine afanye naye maisha yake na fanya kazi zake. Kidogo nataka ulete correction kwa mwingine. Sianze jikorije kwanza wewe peke. Sijikorije kwanza, uko unajiona yeye. Unawaziona kwa sawa. Bwana tusaidie sana. Na Bwana tutendee mema. Simama kwa dakika moja mbili tupate kumwomba Mungu. Ni saa za asubuhi. Tumwambie Mungu,